Ni safari nyingine ya kuelekea nyumbani kwa Silvia Lyimo, mkazi wa kijiji cha Naibili, kata ya Biriri mkoani Kilimanjaro, ambapo hivi karibuni mwanamke huyo alizungumza nasi akidai nyumba yake imelipuliwa kwa bomu majira ya usiku wa kuamkia Septemba 29 mwaka 2022, wakati jeshi la polisi lilivyokuja kwa lengo la kumkamata mumewe ambaye anatuhumiwa kwa tukio la mauaji. Awali, wakati wa ufuatiliaji wa tukio hilo, jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro lilidai halifahamu tukio lolote la nyumba kuungua moto zaidi ya taarifa ya uwepo wa askari polisi ambaye alidaiwa kujeruhiwa kwa kukatwa kwa panga katika eneo hilo. Katika hatua nyingine, baada ya GADI TV kuripoti tukio hilo, mkuu wa jeshi la polisi Tanzania Camillus Wambura alimwagiza mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Ramadhani Kingai kuongoza timu ya wataalamu kwenda kuchunguza tukio hilo. Aidha, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Siha ambaye ni mkuu wa wilaya hiyo Bwana Thomas Apson, baada ya agizo hilo la IGP Camillus Wambura aliitisha mkutano na waandishi wa habari na kusema chanzo cha tukio hilo ni jiko la mafuta ya taa, huku Silvia akishangazwa na taarifa hiyo na kudai ana zaidi ya miaka 8 hajatumia jiko hilo. Hii leo Silvia amezungumza nasi na kuelezea namna maisha yake yanavyozidi kuwa magumu, huku mazingira ya kuishi yakiwa ni hatarishi kwa maisha yake pamoja na mwanaye bila ya kujua kinachoendelea hadi hivi sasa. Hii ni GADI TV, jina langu ni Regina Baltazari.
Ila mkuu wangu wa wilaya ndo ananikandamiza akisema kwenye vyombo vya habari, anasema ni jiko ni jiko. Haya, kama ni jiko mabomu yalitoka wapi? Na ni kwa nini kama ni jiko walikuwa wanazuia wananchi majirani wananchi wasiniokoe, wanakimbizwa na mabunduki na kutishiwa na kuambiwa rudini mkalale, rudini mkalale, mpaka nikaangamia.
Timu ambayo iliagizwa hapa kwa ajili ya uchunguzi pengine wameshafika?
Walifika kwa kweli wakanioji vizuri. Kuna hao wawili waliokuwa wamevaa kipolisi walinioji vizuri sana na wakaniandikisha, lakini kuna huyo askari mmoja ambaye alikuwa anafika kwenye matukio hapa, alikuwa ananigombeza akinigombeza jiko jiko jiko. Nikaamini nikamjibu, nikamwambia jamani, hili jiko sijaliweka mafuta taa wewe unanigombeza kila siku ukifika hapo unanigombeza jiko jiko. Jiko sijawahi kulitumia hili. Basi wale wakaniandikisha, wakaniuliza vyombo, vitu vingi vingi, wakaandika, wakaondoka zao, wakaniaga, wakaniambia dada bye, wakaondoka. Sijaona kinachoendelea mpaka hivi sasa. Yesu, wananchi wote mnayeona nisaidieni, angalieni. Naomba hata nikifa mimi iwe fundisho kwa wananchi wengine wasinyanyasike manyanyaso haya. Naomba mnisaidie wananchi wa Tanzania kama mimi. Sijaikosea kosa kubwa hivi la kunyanyaswa. Kwa nini nipigwa na mabomu mimi? Kwa nini nilikuwa naangamizwa na familia pasipo hatia? Mtoto huyu naye pia amekosa nini? Angalia Samia kwa jicho lako la karibu na huruma, we ni mama kama sisi, tusaidie mama yetu. Mimi sijawahi kukosea kikubwa hivyo, hata kama ni dhambi. Tunaungama huko makanisani. Jamani, naomba rais wangu Samia nisaidie, hata nikifa mimi iwe fundisho kwa wanawake wengine. Kwa nini nanyanyasika pasipo hatia? Hatia yangu sijaiona mimi, hata mkiichunguza na hatia gani mbaya ya kunisaliti hivi? Hichi kijiko nasingiziwa jiko jiko. Jiko limefanya nini ili miaka 8 sijawahi kulitumia?
Labda kwa sasa unalala wapi?
Sasa hivi na kibanda changu hichi hapa mnakiona jamani. Hichi kibanda changu kiko hapa. Nilikuwa nauzauzaga soda, sasa nikaja kukifanya kama store. Ndio hicho najistiri hapo, maana hakikupigwa, hakikulipuka chenyewe. Ililipuka nyumba tu. Maana yenyewe kibanda hichi nacho mnachokiona kina umeme, lakini hakijaungua na wala hakijapigwa shoti yoyote. TANESCO walikuja hapa wakasema hamna shoti yoyote ya umeme, wakabeba mita yao na ile chuma wakaniambia dada tutakurudishia. Wameondoka nayo.
Labda mume wako yuko wapi kwa sasa?
Mpaka hivi sasa sijabahatika kumuona. Walishuhudia wenyewe wakasema tumempiga risasi 2 haponi huyo. Sijai kumuona tena.
Okay, pengine kwa watu ambao wataguswa kukusaidia, una namba zote za simu? Karibu.
Uwi namba za simu 0768554585. Hii namba ni ya dada yangu jamani, ndio inayenisaidia hapa. Narudia 0768554585. Jina linakuja Eva Ruben Masawe.